Msanii wa muziki wa Bongo Flava Ommy Dimpoz Posco Poz ameweka wazi kuhusiana na swala la yeye kuwa na mtoto ama kutokuwa na mtoto. Skendo ambazo au story ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana kwamba Ommy Dimpoz bana, mbona tumuoni demu wake, mbona tumuoni mtu wake na vitu kama hivyo. Maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli. Sasa story zikaja hadi kwenye mtoto bana, Ommy Dimpoz una mtoto au una mtoto na vitu kama hivyo. Sasa Posco Poz Dimpoz amekuja kuvunja ukimya na kuweka wazi mambo yote hadharani kuhusiana na sakata hilo. Kabla sijakujuza zaidi, basi mimi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe na mambo yatakwenda vizuri zaidi, kwa sababu hiyo itakuwezesha wewe kuwa nambari 1 katika kuzipata taarifa zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Nite Swag Saidi ndo ambaye anakuwa na nguruma kwa hivi sasa. Hii ni Umela Media na mambo yanakuwa yanakwenda bomba bin sawia. Ebana, Ommy Dimpoz akizungumza na mwandishi wa habari maarufu kabisa wa entertainment Lil Ommy ameweka wazi kwamba yeye kwa hivi sasa hana mtoto, lakini kama mambo yatakwenda vizuri zaidi inawezekana mwakani akapata mtoto, unaona eh? Kwa hiyo mashabiki ambao wanamuulizia sana na nini, maswali yanakuwa mengi, basi wajue tu kwamba kwa hivi sasa mpaka halipo hivi sasa hana mtoto hata moja. Zaidi na zaidi watu subirieni mwakani bwana, kama ambavyo amesema Ommy Dimpoz mwenyewe. Lakini kuhusiana pia na mahusiano yake kutokuyaweka hadharani sana, Ommy Dimpoz ameeleza wazi kwamba yeye of course hapendi sana kutangaza mahusiano yake kwa sababu anaamini kwamba mahusiano kwanza ni privacy, kwa maana ni faragha, lakini pia anapendwa na wasichana wengi sana kwa sababu wengi wanaamini kwamba hana mahusiano kwa sababu haya hawayaoni hadharani. Kwa wapo ambao wanamfuata DM kwa maana ya kwa wanamwambia kwamba Ommy Dimpoz nioe mimi, Ommy Dimpoz fanya vile na vitu kama hivyo. So anajua siku akitangaza mahusiano yake hadharani lazima kuna kundi la watu, kundi la warembo wengi ambao wataumia kwa kutokana na yeye kuweka hadharani mahusiano yake. Kwa hiyo ndio maana sometimes unakuta hapendi kabisa watu waweze kufahamu kwamba yupo kwenye mahusiano au hapana. Lakini yote kwa yote anasema kwamba ipo siku ataweka hadharani, na uzuri ni kwamba dini yake yeye inamruhusu kuwa na mke zaidi ya moja. Kwa hiyo hapati shida siku akiamua kuyatangaza wazi mahusiano yake, mashabiki wenyewe watapata kujua. Kumbuka kwamba kwa hivi sasa masuperstar wengi wamekuwa wakiweka mahusiano yao hadharani. Unaona, ni wachache ambao wanahimili mkiki mkiki wa kuyaweka mahusiano yao private, kwa maana binafsi, kama ambavyo amefanya Ommy Dimpoz. Nakumbuka pia msanii kama Professor J ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajitahidi sana kuweka issue zao personal, lakini kwenye swala la mke wake wengi wanamjua, you understand. Mwana FA pia kuna time pia alikuwa anajaribu sana kuyaweka private sana mahusiano yake, lakini mwisho siku watu wakaja kujua tu. So Ommy Dimpoz mpaka hivi sasa yeye amejitahidi sana. Ukimuuliza, hata wewe nikikuuliza hapo mtazamaji ambao unafuatilia story kwa hivi sasa kwamba hivi mpenzi wa Ommy Dimpoz ni nani, niwekee picha yake hapo kwenye comments na vitu kama hivyo. Inawezekana ukashinda mtandaoni unasaka picha za Ommy Dimpoz akiwa na warembo kadha wa kadha, na pengine usizipate au ukazipata kwa tabu sana, unaona. Kwa hiyo anajitahidi katika swala hilo. Yote kwa yote, tukae tusubiri mwakani. Dimpoz kwa Poz ameahidi kwamba anaweza kapata mtoto kama Mwenyezi Mungu atabariki hayo mawazo yake ambayo anafikiria kwa hivi sasa. Kipi ambacho ungependa kukifahamu zaidi kutoka kwa Poz kwa Poz, niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitauona na mimi nitafanya kazi yangu ya kihabari.